Nikukaribishe tena siku nyingine msikilizaji wangu wa kipindi cha Dr. Chachu, na ni mwendelezo wa vipindi vya Dr. Chachu, na kipindi cha Dr. Chachu kitakuwa kinakujia mara mbili kwa wiki, yani ni siku ya Jumatano na siku ya Jumamosi, na kila siku tutakuwa tunakuja na kipindi na mada mpya kabisa ambayo itakuwa inazungumzia kitu tofauti kabisa. Na Dr. Chachu ni mtaalamu bingwa masuala ya saikolojia na kijamii ambaye amebobea katika hiyo nyanja pia. Na msikilizaji wangu wa SNS na Afripod.com, tumezoea mtaani huko tunasikia kuna watu wanapiga chabo. Hivyo unajua kwa nini watu wanapiga chabo? Inatokeaje mpaka mtu anapiga chabo? Na kuna aina ngapi za chabo ambazo mimi Dr. Chachu nimezifanyia utafiti mpaka nazifahamu leo hii nataka nije mbele yako au nije kwenye masikio yako nikufafanulie. Watu wamekuwa wakijiuliza sana, inatokeaje mpaka mtu anapiga chabo? Tena anakuwa mtaalamu wa chabo. Na wale ambao wanakaa uswahilini au mitaani huko katika nyumba zetu zile za mitaani, utakuta madirisha au katika zile gesti bubu za mitaani utakuta mpaka milangoni kuna matundu ambayo yametobolewa ili mtu kikiwa kuna kitu kinaendelea ndani aweze kuchungulia kitu gani kinaendelea. Lakini chabo, kuna chabo za aina tatu tofauti. Leo hii naomba nikufafanulie. Kuna chabo za aina tatu tofauti. Kuna mtu anapenda kupiga chabo akiona watu wakijamiana, akiona watu wakifanya tendo la ndoa au akiona watu wakiwa wanafanya mapenzi. Lakini kuna mtu mwingine anakuwa amekalili ratiba za mtu, hususan mwanamke, kwamba muda gani anarudi kutoka kwenye shughuli zake, muda gani anarudi kutoka kazini, ili mradi amchungulie dirishani aweze kuona akivua nguo, akiweza kuona maungo ya yule mwanamke ambayo yeye anayo aliyojaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini kuna watu wengine wanapenda kupiga chabo kwa kuona mtu amekaa kiasalasala. Kwa mfano mwanaume au mwanamke akiwa amekaa vibaya, ili anachungulia kuona kwamba maungo yake wakoje. Lakini anafanya hivyo sasa ili kupata mzuka wa kufanya mapenzi au kuhifadhi kile kitu alichokiona kwenye kumbukumbu zake na kutumia katika matumizi mengine ya baadaye. Sasa usishangae matumizi mengine ya baadaye ni yapi? Matumizi mengine ya baadaye ni unajua kuna watu wanafanya masturbation, yani kuna watu wanapiga punyeto, whether ni wanaume au wanawake. Kwa hiyo utakuta mtu anapiga chabo, aidha anamchungulia mtu amekaa kiasalasala, anamchungulia mtu akiwa anavua nguo, au anachungulia watu wakiwa wanafanya tendo la ndoa au wakiwa wanafanya mapenzi, basi ili aweze akiwa anafanya anaitumia katika matumizi mengine, kwa mfano matumizi ya kufanya masturbation, basi yeye pale anapata mzuka haraka na kuweza kufikia mshindo mapema zaidi. Lakini kwenye hili kinachofurahisha ni kwamba mpiga chabo huwa hana mpango wa kumsumbua yule mtu aliyompiga chabo. Kwa mfano wapiga chabo wengi ni wanaume, lakini tulitegemea kwa sababu ashaona maungo ya mwanamke sio mwanaume, ameshaona kwamba labda huyu dada ni mzuri katika kufanya tendo la ndoa au ana umbile zuri la kuvutia, tulitegemea sasa amsumbue au amfate katika ile kumfata au kumtongoza. Lakini cha kufurahisha zaidi, wapiga chabo wengi huwa hawawasumbui watu waliowapiga chabo, lakini baadhi ya wapiga chabo huona chabo tu inampa utamu wa ziada katika kufanya tendo la ndoa au katika kufanya mapenzi. Hivyo anapomchungulia mtu huona kama ni nyongeza ya ziada akienda kufanya tendo la ndoa na mpenzi wake. Lakini kuna baadhi yao wanaamua au wanafikia katika hali ya kupiga chabo kwa sababu kipindi wanakuwa katika makuzi yao walikuwa abused katika masuala ya mahusiano na ndoa au katika masuala ya mahusiano kwa ujumla yake. Kwa hiyo hawaoni tena thamani ya tendo la ndoa, hawaoni tena thamani ya mahusiano, hawathamini tena utu wa mtu. Kwa hiyo anapiga chabo ili kujiridhisha mwenyewe kuweza kufikia ile mzuka au kuweza kufikia mshindo pale ambapo akiwa anafanya matumizi mengine. Kwa hiyo wapiga chabo walio wengi wanatumia kwa ajili ya kuhifadhi kumbukumbu, kwa ajili ya kufanya masturbation au kuitumia kwingineko, ama wanaitumia kwa ajili ya kupata hamu, kupata utamu wa mapema kabla hajaenda kufanya tendo la ndoa. Lakini wapiga chabo wengi ni wanaume kuliko wanawake. Kwa ufupi kabisa, Dr. Chachu amekueleza kwa nini watu wanapiga chabo. Usisite kuwasiliana na Dr. Chachu kwa namba yake ya simu ya 0676 630901, ila kwa wale walio nje ya Tanzania anza na alama ya kujumlisha 255 630901, ama mfollow Instagram kwa jina hilo hilo la Dr. Chachu.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.